Akizungumza katika hafla ya kuadhimisha siku ya kusherehekea haki za kibinadamu duniani, waziri wa haki na masuala ya katiba Mutula Kilonzo amelitaka bunge kuweka kando tofauti za kisiasa ili litekeleze katiba mpya kwa wakati ufaao.
I feel so embarrassed. 3 months later, Millie, and I don't know how you feel. 3 months later, these bills are lying somewhere in drawers in Parliament. And nobody, not even the Implementation Committee, the oversight, has told me that there is anything fundamentally wrong or anything that I cannot amend in those bills.
Bunge linashutumiwa kwa kurejesha nyuma utekelezwaji wa katiba pale liliposhindwa kupitisha majina ya wanakamati wa tume ya utekelezwaji huu pamoja na ile ya ugavi wa mapato mwezi uliopita. Hii ikitokana na mzozo wa kuchapishwa kwa maeneo bunge 85 yaliyopendekezwa na tume ya mipaka ya Ligale.
We made very good and progressive provisions for our women and for other categories, persons with disability and persons living with HIV and AIDS. It is indeed a very progressive constitution and we must laud it. However, I'd want to say that our challenge is going to be on implementation.
Viongozi hao hawakusita kuwazomea viongozi wanaodai wanavuruga shughuli za tume ya kutetea haki za kibinadamu KNCHR, wakisema tume hiyo imepiga hatua katika kutetea haki za kibinadamu nchini tangu ilipoundwa.
The Kenya government continues to reaffirm its unequivocal support to the work and role of human rights defenders.
Hizi zilikuwa sherehe za 62 tangu kutiwa saini azimio la haki na usawa kwa binadamu wote mwaka 1948. Johana Chacha, KTN Leo.